Leo katika MileleBreakfast.
Halo ndugu yangu,
Halo daktari.
habari ya leo bwana?
Salama sana.
Ndugu yangu, tukuite nani?
Mtaniita Jonte.
Jonte.
Wacha tukuite tu John.
Ndio. Niambie daktari.
Uko wapi?
Niko sehemu za Nairobi tu, niko humu humu.
Umuhumu tu, eh?
Ndio.
Nataka urelax kabisa, urelax. Nasikia bado sauti inatetemeka tetemeka.
Aha.
Nataka utulie. Ni Daktari Mzee Jalas mwenyewe. Hebu nipatie shida yako.
Sasa daktari, mimi niliingia kwa uhusiano bila kujua.
Ndio, ndio,
Sasa after kuingia kwa hiyo uhusiano, baadaye nikakuja nikajua ni bibi ya mtu.
ndio, ndio,
Okay.
Nasema baadaye nilikuja nikajua ni bibi ya mtu.
ndio. Okay,
Sasa tumekaa pamoja almost one year now.
okay.
Alafu sasa mimi najaribu kutoka, lakini imenishinda kwa sababu sasa nishampea mapenzi kabisa, nampenda yangu yote.
Na nikuulize tu swali moja, kuingia kwa uhusiano bila kujua ni kuingia vipi?
As in, ile masiku ya kwanza hakuniambia
Ndio, ndio. Hakukwambia vipi yani?
that ameoleka.
Oh, au unajua kabisa ati yeye ni bibi ya mtu.
Ndio.
Hebu nikuulize, ungekuwa unajua ile wakati ya kwanza, je, ungeingia katika hiyo uhusiano?
Ndio. Hapana, singeingia.
Na vile sasa unajua nini na kuweka kwa hii uhusiano?
Ni mapenzi tu daktari, kwa sababu sasa mi nimempenda yangu yote.
Mm.
Sasa anajaribu kutoka, lakini na utapata tu kuna hii mapenzi tu, ni mapenzi tu.
Hebu nikuulize Jonte, unaposema mapenzi, anakupa nini ambao huwezi kwenda kupata kwa mwanamke mwingine ukaweza kumpenda na ukawachana na bibi ya wenyewe?
Ndio daktari. Hakuna daktari, unajua
Mm.
ile umependa mtu kabisa yako yote. Sasa anajaribu juu hata yani nimejaribu kutafuta mwanamke mwingine, lakini bado tu napata like nampenda yani.
Mm.
Juu ile hata ukipata mwanamke mwingine bado tu unapata like enyewe huyu mwanamke yani mapenzi roho haiwezi taka kunini kwa huu nini kwa huu mwanamke mwingine.
Mm.
Wow.
Sasa hebu nikuulize Jonte, ili penzi unaloliongelea ambalo unashindwa kulistahimili na kwamba lazima tu ubaki na kutoka hutoki, huyu ni bibi ya wenyewe, naamini pia yuko nyumbani kwake na yuko na mzee wake pale nyumbani. Ni kitu gani haswa ambacho eh,
Ni mapisi yake, ni katiba, ni moyo wake, anavyojivaa, shape yake, ama ni nini ndugu yangu?
eh, ne, ndio anavyoongea, anavyonukia, ni nini haswa?
Hapana. Ni kila kitu tu, ni kila kitu daktari. Juu pia naye
Hawezi penda mtu na kila kitu. Lazima kuna
no.
Kuna kitu, kuna kitu kinakuweka pale.
kitu kimoja ambacho kinakuweka pale kabisa.
Ba ni penzi juu pia na yeye wasema pia yeye ananipenda.
Anakupenda.
Ndio.
Kupendana ipo, na hata ukitoka pale ukienda mwingine, mwingine atakwambia pia nakupenda, wewe pia utamwambia wampenda, lakini ni kuna kitu kinafanya umpende yule.
Mtapendana.
Sasa hiyo kitu ndo sijui, mimi tu najua ni mapenzi. Sasa ndo maana ni daktari nimekutafuta ndo nisaidie.
Umesoma katiba?
Nimesoma katiba
Mara ngapi?
mara mingi.
Umetumia miwani
Ndio.
ama unasoma bila miwani?
Natumia miwani.
Hizi siku zote umekuwa ukisoma ukitumia miwani,
Ndio daktari.
yaani unasoma katiba kabisa ya bibi ya wenyewe, na baada ya kujua bado bibi ya wenyewe unaendelea kusoma tu katiba yake.
Sasa nitafanyaje daktari?
Ana watoto,
Ndio.
Ushajua bwanake?
Simjui.
anaishi na bwanake.
Ndio.
Kwa hiyo akitoka kwako, yeye urudi nyumbani na kakaa na bwanake.
Ndio.
Hebu ujiweke katika hii picha wewe mwenyewe,
Ndio.
kuwa wewe umeoa na kuna mtu pale anasoma katiba ya bibi yako na akitoka huko anakuja kwako nyumbani, ungechukuliaje?
Ningeichukulia vibaya, lakini sasa unaona
Ungechukuliaje?
Ningeichukulia vibaya.
Na ungemfanya nini kama ungekutana na huyo mtu?
Ningefanya kitu jambo mbaya.
Kama gani? Kama gani?
Mtu ambaye anasoma katiba ya bibi yako kabisa, ungemfanyia nini?
Anasoma katiba ya bibi yako, ungemfanyia nini?
Hata kumuua unaweza muua.
Bas, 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 bas. Ushaji hukumu mwenyewe. Sasa we jua tu kifo yako inakuja.
Ndio.
Manake
Ni muda tu, ni muda na wakati tu, ni kwa sababu tu hajajua,
ni muda tu. Ni muda tu.
Mm.
lakini unaona Sauti Sol wanaimba bibi ya wenyewe is a no go zone, eh?
Labda hata mwenye bibi ya
Mm.
Is a no go zone.
wenyewe is a no go zone. Umenipata? Ndugu yangu, bado afadhali saizi unaweza kutupigia, tunaweza ongea.
Ndio daktari. Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu hivi karibuni naona mtabadilisha majengo ya serikali.
Mm. Mm.
Yeye aende Kamiti, wewe uende mochari.
Mm. Mm.
Kwa sababu sio kitu kizuri. Kuna vitu tatu usiwahi cheza nazo hapa duniani: pesa ya mtu, shamba ya mtu na bibi ya mtu.
Mm. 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 Mm.
Hizo vitu tatu if you stay away from those three things, you'll just be okay.
Mm.
You'll just be okay. Bro, Bro,
Sasa daktari, nikuulize sasa juu sasa saa hii hata nikisema nitoke tu labda si atanitafuta.
kwa sababu wewe ndio haujaweka controls pale.
So ni
Unanielewa?
ndio.
Kitu ya kwanza ni kumwongelesha, kumwambia tuliingia kwa hii uhusiano and it's already illegal.
Mm.
Unanipata? Kwa sababu najua unakaa naye pale na hautawahi muoa.
Nakupata daktari.
Unanipata?
Ndio, ndio daktari.
Na muda inasonga. I don't know for how long you want to waste your time.
Ndio daktari.
Unanipata?
Yes. Ndio daktari.
Ni kama mwanamke ambaye ana date mtu mwenye ameoa. You're just wasting your time not knowing ni lini ataamua kukuoa ama atarudi kwa bibi yake.
Ndio daktari. Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? So the best thing for you to do is to just block this woman, stay, cut communication from her.
Naelewa daktari. Mm.
Totally, cut communication.
Sawa,
Totally.
sawa, sawa daktari.
Ni wewe ujizuie upate mwanamke uanze kupenda tena, kwa sababu utajizengua hapo, muda itapita, utajipata wewe ni mzee bado unakula katiba ya bibi ya mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye siku moja huko kwa TV K24 kijana barubaru ameuliwa kule Ruai,
Mm. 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 Ndio daktari.
kichwa ya kijana ilipatikana pale Dandora.
Sawa, sawa daktari.
Na si ngumu, itapatikana.
Cheza mbali, cheza mbali.
Utajipata kwa gunia Dandora, ndugu yangu.
Bibi ya wenyewe is a no go zone.
Sawa, sawa,
It's a no-go zone.
Kisha unaweza kumtisha, mimi nakupatia tu siri, unaweza kumtisha kidogo kumwambia kuna msichana ambaye namjua mimi, ambaye nimeingia kwa uhusiano nao, nimepata girlfriend mwingine ana kidomodomo sana, na ashajua mimi na wewe tuko na kitu.
sawa daktari. Mm. Mm. Ndio daktari.
Kwa hivyo huyu msichana atamwambia mzee wako, huyu atamwambia mzee wako, huyu ni hatari.
Ndio. Ndio daktari.
Kwa hivyo we acha tumalize hii, huyu ni kidomodomo, amekasirika, hata anataka kuja kwako sahii, anataka aje kwako kabisa, nimemkanya.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo tafadhali tuachane na hii maneno, mimi sitaki balaa.
Mm. Mm. Ndio daktari.
Ama mwambie tu kuna mtu alinitext na nadhani ni bwanako.
Hivyo umdanganye tu,
Kuna kitu mdanganye tu, kuna namba inani call call, nadhani ni bwanako.
na nadhani ni ya bwanako. Yes, unaelewa?
Utawachwa.
Haya, naelewa daktari.
Sawa.
Sawa, asante, asante.
Some ya mwisho na uwache kabisa.
Atafanya nini?
Mimi nasema nasoma SMS hapa.
Usijaribu kurudi kwa katiba ya wenyewe, eh?
Haya, sawa daktari.
Usijaribu kurudi kwa katiba ya wenyewe kabisa, iwe ni mara yako ya kwanza na ya mwisho.
Huyu atachemushwa, huyu atachemushwa kachumbari, sikudanganya.
Atachemshwa. Na kama unasikiliza Milele FM sasa hivi by the way, na unasoma katiba ya wenyewe na unajua wazi hii ni katiba ya wenyewe, bibi ya mtu,
Ni bibi ya mtu huwa inajulikana, na itakapojulikana itakuwa ndio mwisho wako, au utakuwa na amani maisha.
wachana nayo kabisa.
Unaharibu nyumba ya wenyewe and it's a very bad thing.
Ndio. Yes.
Just stay away from it.
Kabisa.
Stay away from it.
Kabisa.
Na kwa wale wasichana ambao wako na watu ambao wameoa, pia mabwana wa watu, pia just stay away from it.
Ndio, mabwana za watu. Yes. Stay away from it. Kabisa.
Kilicho kubwa ni labda akuambie kama yeye pia atakuongeza kama uwe bi mdogo. Kama ako na hizo mashughuli nazo pia usijali, kaa tu pale kama atakuoa. Lakini bibi ya mtu mwenye tayari ameshaingiza nyumbani, wachana naye kabisa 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 kabisa.